بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا صالحا. أيها الإخوة الأفاضل، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ikiwa tumekusanyika kwenye sehemu hii fi hadha almasjid almubarak, والقصد من ذلك هو إيصال شيئا مما يتعلق بهذا الدين، يعني تدارس وغير ذلك، وذلك لحديث النبي صلى الله عليه وسلم aliposema: majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna illa nazalat alayhim almalaika illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum almalaika wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuonyesha bishara kubwa kwa Waislamu wanaojikusanya kwenye nyumba, katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wanafundishana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au wanafundishana dini ya Allah kwa jumla subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja mambo haya manne ambayo yanawafikia wale waliokusanyika kwenye nyumba hiyo. Faqala alayhi salatu wassalam, nazalat alayhim as-sakina, Allah subhanahu anawateremshia utulivu. Kadhalika haffathum almalaika, wanafinikwa na mbawa za malaika. Wa ghashiyatuhum arrahma, vile vile inawafinika wao rahma ya Allah. Wa dhakarahum Allahu fi man indah, na Allah huwataja kwa kuwasifu mbele ya malaika zake. Bihadha alijtimaa Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru ibadahu inda malaihi al'ala, anawataja na kuwasifu waja wake mbele za malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, kwenye siku kama hii ya leo ya siku ya Jumapili, kwenye wakati au kipindi kama hiki cha kila baada ya sala ya adhuhur, tutakuwa tukikumbushana sehemu min maghazi an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-kubra, yani vita katika zile ambazo zinahesabiwa ni kwa kuwa maghazi al-kubra, vita vikubwa alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwenye kusoma sira vile vile ndiyo njia kati ya njia ya mtu kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kuwafahamu wema waliotangulia, liyakuna muqtadiya bihi alayhi salatu wassalam, wa kadhalika taasiyan bi ashabihi, awe atamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kuwaiga na kuwafuata masahaba kwenye hali waliokuwa nayo. Na kwenye jalsa hii biidhnillah tutaanza na moja katika vita vikubwa alizohudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni vita ambazo pekee Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopigana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahudhuria kwenye vita, lakini maadhalika huwa hapigani. Lakini vita ambazo zimethibitika kwa Mtume kapigana kwenye vita hivyo ni vita vya Uhud, kahudhuria, kisha alayhi salatu wassalam ikatokea kapigana, na hajawahi kuua Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwenye hivi vita. Kamuua mtu mmoja tu kwenye maisha yake, lam yaktul ahadan illa hadha ar-rajul, kama namna Takuja haya maelezo tukifika kwenye hali hii. Awalan, vita vya Uhud inafahamika kwa kuwa ni vita ambazo arada Quraish akhdh ath-tha'r, Maqureishi walitaka kuchukua kulipiza kisasi yaliyowafikia kwenye vita vya Badr, kama namna inavyofahamika, ambazo awwalu ghazwa fil Islam alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam hiya ghazwatu Badri al-Kubra. Na kwenye vita hivi maalum kwa Waislamu ilikuwa ni kidogo, lakini makafiri walikuwa na namba kubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa rabbahu, akamwomba Mola wake usiku mzima, kwa lau hiki kikundi cha Waislamu kitaangamia, basi wewe hutoabudiwa tena. Walidhalika Allah aliteremsha malaika kwenye vita vya Badr, faqutil sanadid Quraish, wale ambao wakubwa na masayid mabwana wa Quraish waliuliwa takriban wingi katika wale kina Abu Jahal, kina Walid, kina Uqba wa ghairihim qutilu fi hadhihi alghazwa, amba ghazwat Badr. Walidhalika wakataka Maqureish kuchukua thaar, kulipiza kisasi ya watu wao waliouliwa kwenye vita vya Badr, kwenye vita hivi vya Uhud. Walidhalika faakhadha Abu Sufyan yu'libu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan hadha kabla hajaslim akawa yeye ndiye anayetotea kutaka hizi vita zipatikaniwe baina ya wao makafiri na baina ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakiwa wao tayari washajitayarisha wajeshi ili kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika kharaja haulai almushrikun, walitoka hawa makafiri bi 3000 muqatil, wantoka na watu 3000 walekea nahwa almadina, wantoka walekea zao Madina. Sasa wantoka Makka waenda Madina, kwa sababu wao walitaka kuvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba ndani ya Madina. Abu Sufyan kwenye hivi vita vya Uhud kabla islamihi, miongoni mwa mawazo yake faraa an yastahiba an-nisa, aliona hapa watatuchukue wanawake wafuatane na waume zao. Kawaida walikuwa hawachukui wanawake kwenye vita, lakini kwenye vita vya Uhud waliwahudhurisha wanawake, waume wakachukuliwa wanawake zao wakaenda wakahudhuria kwenye vita hivi. Na lengo ambalo walikuwa wamekusudia Abu Sufyan ni kwa kuwa lialla yafirru, ili hawa wanaume wasikimbie pindi watakapoona wake zao wako pale wanawatizama kwenye hivi vita, ataona haya kukimbia na mke wake anamwangalia. Walidhalika akatumia mbinu hii kuwahudhurisha wanawake ili wanaume wasiweze kukimbia kwenye uwanja wa vita, ili wanawake ndio wataweza kuwahami hawa wanaume kuweza kuthubutu imara kwenye vita hivi. Wa hadha kana min fikrati wa ra'yi Abi Sufyan hadha radiyallahu anhu, wa dhalika kana qabla islami, kisha akaja akaslimu huyo sahab radiyallahu ta'ala anhu. Walidha qala Usama radiyallahu anhu, idhan Quraish turidu an tathara lihazimatiha fi Badr wa taqdi ala alislam fi uqri darihi. Yani wakataka kwa kuwa hawa Maqureish malengo yao ni kutaka kuwapiga Waislamu ndani ya mji wao wa Madina. Wao lengo lao walitaka waingie ndani ya Madina. Wataqdi ala alislam fi uqri dari, fi uqri ay fi wasat, waumalize Uislam ndani ya sehemu ya Madina. Haya ndio yalikuwa malengo yao walikuwa wayakusudia Maqureish, kwa sababu walitoka na idadi nyingi, kinyume na Ghazwat Badr, idadi yao ilikuwa ma yuqaribu 1000, ya kurubia 1000, lakini kwenye vita vya Badr walitoka bi 3000 muqatil, 3000. Walmuslimuna anadhaka bado ilikuwa ni kidogo, kama itakuja maelezo walikuwa ni wangapi Waislamu. Walidhalika wasal hii habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas akisema, wa madha sanaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina alima bidhalik, Mtume alifanya nini aliposikia kwa Makuraishi wachajiandaa, wantoka na silaha zao, wantoka na idadi ya watu 3,000, wanaikusudia Madina ili kuumaliza Uislamu ndani ya Madina. Madha sanaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Walidhalika alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana harisan ala musharakati ashabi. Mtume mara nyingi alikuwa mambo haya saa nyingine pia haamui yeye kama mtume, yani haya alikuwa hana kwa mimi madamu ni mtume, haya wata nifanye hivi. Falidhalika kana alayhi salatu wassalam musharika ay harisan ala musharakati ashabihi fi ar-ra'i, alikuwa ana pupa zaidi kuwashirikisha masahaba kwenye rai. Jemeni, Makureshi wanakuja kutupiga ndani ya Madina, mwasemaje? Hakadha nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Walidhalika ilipofika hii habari wa Makureshi waja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum, fastasharahum fi hadha al-amr, akawataka ushauri. Makureshi waja, munanipa ushauri gani? Je, tutoke tuwafuatie au tubaki tukiwa hapa ndani ya Madina? Pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rai yake kwenye hili jambo alikuwa akiona alla yakhruj, rai yake ni kwa kuwa mimi nisitutoke hapa, tubaki hapa hapa ndani ya Madina, ili lao wataingia ndani ya Madina waweze Waislamu kuwavamia hawa makafiri ala afwahi alaziqati wannisaa min fawqi albuyut, wakisema ili labda lao wataingia Waislamu wataweza namna gani kujipanga waweze kuwapiga hawa makafiri kwenye vitotoro zile za Madina, kwa sababu watakapoingia ili watapata nafasi mzuri ya kuwavamia fi au ala afwahi alaziqa, na wakiwa wanawake wako juu ya nyumba zao. Hii ndio ilikuwa rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio rai ambayo ilikuwa ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akionelea yeye abaki Madina, wa hadha kana rayu, lakini ma'annahu rasulun, hakuamua kwa mimi madamu ni mtume nimeamua tukae tusitoke, bal istashara sahabatahu radhiyallahu ta'ala anhu. Alipowashauri masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, faashara aljamaa minhum ala alkhuruj, wingi katika masahaba wakamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tutoke sisi, si waja wao na sisi tutoke tuwafuatie huko huko, tukutane huko, ili watoke Madina wakutane kwenye sehemu ya Uhud, na wale watoka wanapotoka wakutane na Mtume sehemu ya Uhud, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huko ndani ya Madina, na Uhud zama hiyo ilikuwa kidogo iko nje ya Madina, si kama leo. Leo tayari iko ndani ya sehemu ya Madina. Walidhalika Mtume alipowashauri, asharu ala rasulillah bilkhuruj, kwamba sisi tuashiria kwa tutoke. Na hawa wingi waliosema haya isharatuhum bilkhuruj ni wale ambao lam yahdhuru ghazwat Badr, ambao hawakuhudhuria vita vya Badr, ambao Mtume aliwaregesha miongoni mwa hao wakiwa bado ni wadogo hawajabalighi, kina Ibn Umar waliotaka kuhudhuria, Mtume akamwambia bado ni mdogo, hujabalighi. Falidhalika hakumpa idhini. Ndo wakataja kwa wale ambao asharu ala nabii sallallahu alaihi wasallam bilkhuruj, wingi ni wale ambao lam yahdhuru Badra, ambao walikuwa hawajahudhuria vita vya Badr. Lidha alahu, wao wakakariri juu ya kuwa twataka sisi tutoke tukapigane na wao. Mtume pamoja kwa rai yake alikuwa ona abaki. Mwisho fabada, ikamdhihirikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa jumhur almuslimin yamilu ila alburuz, kiona Waislamu wingi wanaonelea kufanyaje? Kutoka. Akabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akubaliane na hirai, pamoja kwa alikuwa na rai kinyume ya hivyo, yeye alikuwa akionelea tubaki Madina, lakini hakuchukua uamuzi wake kama Mtume, la, mimi naonelea tubaki, lakini akaangalia wengi katika hawa wanaashiria tutoke ili tukakutane na adui ambaye ni kafir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaafikiana na wao. Fanahadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dakhala baita. Mtume alipokuwa amekaa na masahaba akainuka zake akaingia nyumbani. Alipoingia nyumbani, labisa lamatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa, akavaa nguo zake za vita, na lama inaingia dir, ile nguo yake ya chuma, kofia, akachukua mishale yake, akachukua upanga wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kharaja alaihim, ashajiandaa kamili, ashavaa kila kitu, ashabeba silaha zake. Walipomwona kwa sasa mtume kweli huyo ashavaa, ashatoka, tarajau, masahaba akaona kama sisi labda tumemlazimisha mtume kwenye hili. Walidhalika qalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrahnaka ya Rasulullah ala alkhuruj, in ahbabta an tamkutha fi almadinati faf'al. Wamwambia Mtume, labda sisi tumekulazimisha utoke wewe, labda tumekulazimisha ili utoke, lakini amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa waonelea tubaki Madina basi fanya tubaki. Lakini Mtume tayari shavaa, wakaona labda kwa sisi kama tumemlazimisha kwenye jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa hataki alayhi salatu wasallam. Wa hadha taban, Mtume alikuwa hataki kutoka, lakini alipoona kwa rai ya wengi wanaiunga kwa tutoke tukakutane na adui, Mtume akaafikiana na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, ma yanbaghi linnabiyi sallallahu alaihi wasallam idha labisa la'matahu an yadha'aha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma yanbaghi linabiyin, hapastahiki kwa mtume, idha labisa la'matahu, anapojitayarisha na nguo zake za vita na silaha zake, an yadhaaha, arudi aitoe na silaha aiweke, asema hiyo haiwezekani wala haitakikani, hatta yahkum Allahu bainahu wa baina adui, mpaka pale Allah atakapoleta hukmu baina yake na adui. Yeye akamwambia haiwezekani, madamu nishavaa, nishajitayarisha, nishabeba silaha, hakuna budi ila mimi nitoke. Mawili, mpaka Allah alete hukmu baina yangu mimi na wao wale ambao ni mushrikin, lakini sitoweza kuvua hizi nguo na kuacha silaha maadamu mimi nishajitayarisha. Hakadha an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana li ashabihi. An-nukta thaniya, Jabal Uhud, kwa sababu vita hivi vilikuwa kwenye sehemu hii inajulikania kwa Jabal Uhud. Walidhalika walipofika Waislam ila Jabal Uhud istaqarra hunak, Waislamu wakatulia hapo, na ndiyo sababu vita hivi vikapewa kwa jina hili Ghazwatu Uhud, kwa sababu ya jabali hili ambalo lilioko sehemu hii ambayo inajulikania kwa sehemu ya Uhud. Walidha qalat Hindu, alidhalika sumiyat hadhihi alghazwa bighazwati Uhud, yani kwa ajili hiyo vikapewa jina vita hivi vikaitwa vita vya Uhud, kwa sababu vilipatikania kwenye jabali au sehemu palipo na jabali hili la jabali la Uhud. Na jabal Uhud pamoja kwa kuwa ni jabal maruf na ni jabal kubwa katika majabali ambayo yaliyoko sehemu ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam lafahamika ile jabal Uhud lilikuwa kwenye hali gani, yani hali yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam aliposema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jabal, yani Uhudun jabal, Uhud ni jabali ambalo yuhibbuna, la tupenda sisi, wa nuhibbuhu, na sisi twalipenda. Undhur ila hadha aljamad, Jabal Uhud ni jamad. Jamadi manake ni kitu kisichokuwa na roho, kisitozungumza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, la tupenda sisi na sisi twalipenda, pamoja kwa ni jabali, lakin kana lahu hubbu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Jabali tu jamad, lakin maa dhalika kana yuhibbu nabii, lilikuwa likimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidha fakaifa bimuslimin muttabi'in linnabii sallallahu alaihi wasallam, Muislam ambaye anayemfuata Mtume, Fahubbuhu alayhi yanbaghi an yakuna min babi aula, yani mapenzi yake kwenye hilo jabal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa ni aula. Walidhalika Mtume akasema haya maneno. Kadhalika yawman sallallahu alaihi wasallam kana yusahibuhu Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatana na hawa masahaba wake watatu, Abu Bakar na Umar na Uthman. Kwenye kufuatana kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapanda yeye na hawa masahaba wake watatu ridwanullahi alaihim ala jabal Uhud. Walipokuwa wapanda jabal Uhud, fahtaz jabal Uhud, likaanza kuwatingisha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapanda yeye na Abu Bakar na Umar na Uthman, walipokuwa wanapanda ile jabali, fahtaz, likaanza kutingishika ile jabali. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalihutubia ile jabali akisema, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Mtume yukhatib jabal Uhud, aliambia jabal Uhud, uthbut, yani tulia, fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, wewe umpandwa na nabii, mtume ndiye aliyoko juu hapa, na vile vile kuna siddiqun ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kadhalika shahidan, mashahidi wawili ambaye Uthman, Umar na Uthman radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam analihutubia jabal na jabali likatulia, akimwita Abu Bakar Siddiq kama ambaye maarufu anajulikania Abu Bakar Siddiq kwa kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo, na Umar na Uthmani shahidan, na maksudio kwa ni shahidani kwa hao waliuliwa kwenye hali wakiwa ni mashahidi. Fa Umar radhiyallahu anhu qatalahu Abu Lu'lu al-Majusi wa huwa yusalli bin-nasi salat al-fajr. Umar ikauliwa kwenye sala ya alfajiri akiwa anasalisha watu, akaingia huyo al-Majusi Abu Lu'lu, fata'anahu bi sab'i ta'anat, kamdunga visu saba Umar radhiyallahu anhu. Thumma ba'da dhalika fasaqat ba'da ayyam famata radhiyallahu anhu. Amma Uthman radhiyallahu anhu dakhala al-khawarij min fawqi baytihi, wale makhawariji waliomwingilia Uthman ndani ya nyumba yake, faqataluhu wa huwa yatlu kitab Allahi azza wa jalla, wakamua Uthman akiwa na huko anshika Qur'ani yusoma, anshika Qur'ani kabisa, wakamwingilia kwa juu wakampiga Uthman, na huwa yatlu kitab Allahi azza wa jalla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita hawa wawili mashahidi, Umar na Uthman radhiyallahu anhuma, kama hadithi zinavyoashiria kwenye masala haya. An-nukta thalitha, tartibu sufuf. Baada ya kufika kwenye Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam nadhama jaishahu, alianza kulipanga jeshi la Waislamu baada ya kufikia kwenye saha ya Ghazwat Uhud, pamoja wale ambao waliorejea watu takriban 300 wakanu min almunafiqin, kwa fikra na kutotewa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa kwenye sehemu ya wadi, nadhama jaishahu, na katika mipangilio aliyoiweka alayhi salatu wassalam, jaala dhahrahu ila jabal Uhud, aliwaambia masahaba, jalieni migongo yenu iwe iko nyuma ya jabal Uhud, yani jabal liko nyuma na nyinyi ndio mko mbele, ili adui asije kuwashambulia kwa nyuma. Na hii ilikuwa ni katika fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tartibi jaishihi kwenye hivi vita. Kadhalika alayhi salatu wassalam ajlasa arrumat wa kanu 50, akachukua watu 50 katika wale waliohudhuria kwenye vita vya Uhud, akaweka kwenye jabal dogo ambalo lajulikaniwa Jabalur Rumat. Na hili jabali si kubwa kama Jabal Uhud, ni jabal la kiasi ambapo mtu yuwapanda tu kiasi kidogo tu. Famtume sallallahu alaihi wasallam ikhtara 50 rajula min ashab, akawaambia nyinyi watu 50 mtakaa hapa kwenye jabali ndogo, na nyinyi mlobakia 650 liacheni Jabal Uhud liwe nyuma.
Yani lielekeni kwenye nyuma ya migongo yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka hawa 50, wa amara alaihim Abdullah ibn Jubair, akamwambia Abdullah ibn Jubair, wewe ndo utakayekuwa kiongozi kwa watu 50. Hawa watu 50 wawe chini ya taa yako, wasishuke hapa. Na Mtume akawapa maelekezo hawa 50 kama namna alivyoambia alayhi salatu wassalam, la tabrahu in raaitumuna dhaharna fala tabrahu wa in raaitumuna dhaharu alaina fala tuinuna indahu alkhayla an binnabli la yatuna min khalfina la tabrahu hatta ursila ilaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa nasaha hii, awambie hawa watu 50, la tabrahu, musiondoke hapa mkaliacha hii sehemu hii jabali ndogo. In raaitumuna dhaharna fala tabrahu, hata ikitokea mumeona sisi tumeshinda, lakini msiache hii jabali, bakini hapo hapo. Wa in raaitumuhum dhaharu alaina, awambia na leo mtakapowaona kwa hawa wametushinda, wametuzidi, yani makafiri wametuzidi nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile awambia fala tuinuna, msitusaidie, nyinyi bakini hapo hapo. Kwa zote hali mbili mtakazoziona kwetu sisi, ukiona tumeshinda msiliache ile jabali, bakini hapo hapo. Na mkiona kwa kuwa tumelemewa kwenye hivi vita, fala tuinuna, msiache jabali mkaja kutusaidia sisi, bakini hapo hapo. Bal awambia indhahu alkhayla binnabli la yatuna min khalfina, nyinyi kazi yenu watupieni hawa mafarasi wao walioko juu ya farasi, watupieni mikuki, la yatuna min khalfina, ili wasije kwa nyuma yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, nyinyi kazi yenu bakini hapo hapo, kazi yenu ni kuwatupia hawa mishale wale ambao watakakuja na mafarasi wao, ili wasije kutushambulia kwa nyuma wakatuzungukia kwa nyuma. La tabrahu, Mtume awaambie tena msiondoke hata ursila ilaikum, mpaka mimi niwaletee maombi au niwajulishe njoni, lakini msiache hilo jabali. Hadhihi kanat wasiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lihaula 50 rumat, hawa watu 50 ama Mtume aliwachagua wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair. Kama itakuja yalitokea nini, wakafanyaje baada ya Mtume kuelekeza msiache, wao walitokea wakayafanya yapi na ikapelekea kupatikaniwa nini. Hii hali ya kwanza, Mtume kalipanga jeshi akawaambia masahaba, aliacheni jabali la Uhud liwe nyuma ya mgongo wenu. Akachagua watu 50 akaweka kwenye sehemu ya Jabal Rumat na akawapa nasahihi, msiondoke kwa hali zote mbili, mutakapoona tumeshinda na mutakapoona tumezidiwa, nyinyi bakini hapo hapo mpaka niwaletee salamu, njoni au ghairi dhalik. Thumma a'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwa almuslimin Mus'ab ibn Umair, akaja akachukua bendera sasa, ili ionekaniwe hii ni bendera ya Waislamu na hili ni kundi la Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mus'ab ibn Umair, wewe ndio utachukua bendera. Fa akhadha al-liwa wa a'ta Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu. Wa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatakhayyaru ar-rijal uli an-najdati wal-ba's liyakuna tali'ata al-mu'minina hina yaltahimu al-jam'an. Na hii ilikuwa ndio maarifa ya vita. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachagua wale wanaume ambao ulil ba's wan najd, waonekani hawa ndio mashujaa, hawa ndio masimba, hawa ndio washambulizi wazuri zaidi, wakahawa wanaweka kwenye safu ya mbele ya waumini. Na hii ndio ni hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili pindi wanapokutana haya makundi mawili, yaltahimu aljamaan, kundi la Waislamu na makafiri, ili wawe hawa mbele ni haraka kuwavamia hawa makafiri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatakhayyar, hakusema haya pigeni safu, alikuwa akichagua laini ya kwanza nani atakiwa awe nani na nani, kiwachagua wale ambao ni uli an-najdati wal-ba's mbele ya kuwachagua ili wawe mbele safu za Waislamu na kuweza kuwafanya wanyonge wale makafiri wa kuonekaniwa hawa masimba wamewekwa mbele ya safu.
Kina Hamza ibn Abd al-Muttalib, kina Umar ibn al-Khattab, kina Ali ibn Abi Talib wa ghairihim min as-sahabati al-akhyar, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam khayyara haula, akawaweka kwenye hali hiyo. Baada dhalika, au nukta rabia, yani almuslimuna maa Quraish wajhan biwajhi, ikaja sasa Waislamu kukutana na makafiri uso kwa uso ili vita viendelee, ambao tadanat alfiatan, yakaanza kukurubiana haya makundi mawili, kundi la Waislamu na kundi la makafiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua nafasi ya kuwahimiza Waislamu hapa ala alqital, thumma kadhalika hadhahum ala almusabara, akawahimiza jamani, kuweni na subra, hawa jamani wengi, watu 600 au 700 wapambana na watu 3000. Mtume hathahum ala alqital, awahimiza juu ya kupambana na kuelezea fadhila ya jihad. Kadhalika hadhahum ala almusabara inda alliqa, awambia vile vile kuweni na subra pindi munapopambana na hawa jamaa. Wabatha fihim ruha alhamasa, Mtume akawatia hamasa Waislamu mpaka wakajiona kwa kweli wameingiliana kwenye hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema kabla tayari vita zianze, wajhan biwajhi, Mtume akawaambia Waislamu, man ya'khudhu hadhihi as-sayfa bihaqqihi, kana lahu sayf alayhi salatu wassalam, lakini awaambia masahaba sasa, man ya'khudhu hadhihi as-sayfa bihaqqihi, ni nani atakayechukua huu upanga wangu au tekelezee haki yake? Yani ni nani? Kwa sababu Mtume kharaja bisayfihi, alitoka na upanga wake. Walidhalika awaambia masahaba, na kila mmoja ana upanga wake, lakini awaambia ni nani atakayechukua upanga huu, lakini huu upanga aufanyie kazi, aupe haki yake. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ahjama ashabuhu khashyata at-taqsir fi adai dhalika, kila sahaba katika wale akawa na uoga kuchukua ule upanga. Kwa nini? Asema sio nikaja kauchukua nisiupatie haki yake. Na Mtume tayari ashanadi akisema ni nani atakayeuchukua upanga huu autendee haki yake inayostahiki. Walidhalika kana kullu minhum yataraja an la yuqassara fihi, ili asije kufanya taksir kwenye upanga atakaochukua. Illa wahid min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye anajulikaniwa kwa jina la Abu Dujana, faqama hadha ar-rajul, huyo Abu Dujana radhiyallahu anhu faqam, kwa sababu Abu Dujana maarufu alikuwa ajulikaniwa kwa ni rajulun shujaa, ni mtu ambaye shujaa, hajali chochote. Lidha faqama Abu Dujana radhiyallahu anhu, wa kana batalan yakhtalu inda alharb, huyu bwana alikuwa akitembea kwa magai kwenye vita. Kaida kwa Muislamu haruhusiwi kutembea kwa magai, kudunda kwenye hii dunia. Wewe watembea na huku watia magai yako, yani kwa njia ya fakhar, yani watembea kama msela fulani. Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza akisema, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwenye ardhi kwa jeuri. Lakini Abu Dujana kwenye vita hivi alikuwa akitembea kwa hali hii, yakhtal, kwa njia ya kujiona na kujifakhiri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, inna hadhihi almishyata la yuhibbuha Allah illa fi hadha almawdi, kutembea kiaina hii Allah hapendi matembezi haya, lakini isipokuwa kwenye sehemu hii. Liish, kwa nini? Kwa nini? Mbona hapa tu? Qal, kwa sababu ili kuwatia unyonge nani? Makafiri, ili waingiwe na hofu pindi wanapoona watu Waislamu kudhihirisha nguvu zao na kuwa yao na shajaa yao mbele yao. Walidhalika Abu Dujana kana yahtal, akitembea kwa magai mbele ya makafiri ili wahisi kweli hawa ni wanaume kweli. Fa akhadhahu bihaqi, Abu Dujana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana akhudhuhu bihaqi, mimi niko tayari nitauchukua huo panga na nitautekelezea haki yake. Ana akhudhuhu bihaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Faata Aba Dujana upanga. Wataja wenye ulama wa sira sema fa akhraja isabatahu alhamra, Abu Dujana akatoa kilemba chake cha rangi nyekundu hamra, ambao wanafahamu kwa kuwa idha i'tasaba biha alima nnas annahu sayuqatil, akifunga hicho kilemba watu tayari huelewa kwa kuwa huyu bwana sasa huyu ataua, yani danger, ashafunga kitambara chekundu kwenye kichwa hamra, kuonyesha kwa kuwa huyu sasa sayuqatil hatta almaut, huu uko tayari afe madamu ishara ashaiweka hapa kwa mimi uqatil. Walidhalika akhadha saif, akatoa isaba yake, imama yake, kilemba akakifunga kwenye kichwa, ambaye anayefahamika kwa akifunga hii bwana kwa sasa ni kupigana mpaka kufa. Falidhalika watu walikuwa wakimjua kwa hali ya aina hiyo. Fafalaqa bisayf, akaanza sasa huyo bwana ahama almushrikin wa huwa yaqul, na huku akisema Abu Dujana, ana alladhi ahadani khalili wa nahnu bisafhi lada an-nakhili alla aquma ad-dahra fi al-quyuli adribu bisayfi llahi warrasuli. Akinadi kwa haya maneno kwa mimi nimeahidiwa na Khalili, akimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu bisafhi lada an-nakhil, safhi ni kumwaga damu kwenye hali hii. Alla aquma ad-dahra fi al-quyul adribu bisayfi llahi warrasul, nitapigana kwa kupiga kwa upanga huu wa Allah na Mtume, yani upanga ambao aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au tekeleze haki yake Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma ba'da dhalika bada'at marahilu alqital alula shadida, ikaanza marhala ya kwanza ya kupigana ambao tena ilikuwa ndio marhala ngumu ambayo ilikuwa ikileta gharaba wa dahsha na mshtuko. Pamoja na hayo lakini dhahara almuslimuna fi a'la suwar alshajaati walyaqin, yani kwenye hali ngumu. Pamoja na hayo lakini Waislamu ikadhihirika kwao sura ya ushujaa na uyaqini kwenye hii hali ambao wanaopigana nao, maa qillatihim, pamoja na udogo wao na utate wao waliokuwa nao, bali ile roho ya imani ilikuwa kwao kwenye safu za Waislamu. Thumma ba'da dhalik ikaanza sasa intilaq khilala sufufi almushrikin, Waislamu wakaanza kuingia kwenye safu za almushrikin, kama namna wanavyotaja kasail alarib, kama namna maji yale yanavyoteremka kwenye poromoko zile, maporomoko ya maji, yani namna walivyoingia kwa kasi wa makafiri na kuanza vita baina ya wao na haulai almushrikin. Wa kana liwa almushrikin tataaqabu bani Abdiddari lihamli liwa. Kule tulisema kwa bendera ya vita ilipewa nani ya Waislamu? Mus'ab ibn Umair. Na huku kwa makafiri bendera yao, bendera tataaqabu bani Abdiddar, ilikuwa wakipewa hiki kikosi hiki, familia hii tu, Bani Abdiddar peke yao ndio walikuwa wakishika hii bendera. Walidhalika qutila minhum ma yuqarib 10, hawa jamaa karibu wote waliopewa bendera waliuliwa, ambao wanaotokamana na hili Banu Abdiddar baada qatli qaidihim, kwa sababu bendera yao kwanza ilipewa kiongozi wao ni Talha ibn Abi Talha. Talha ibn Abi Talha huyu ndiye alikuwa amechukua bendera ya makafiri na ambaye huwa ametokamana na Bani Abdiddar. Huyu bwana faqutil, akauliwa. Alipouliwa bendera ikachukuliwa na ndugu yake Uthman ibn Abi Talha ambaye kafir vile vile. Kadhalika huyu bwana ndio katika maneno aliyosema, inna ala ahli liwai haqqa an tukhdhaba as-sa'data au tandaqa, asema sisi ndio wenye bendera, sisi ndio tutakaichukua bendera kwenye hivi vita. Walidhalika alipouliwa Talha ibn Abi Talha, huyu bwana aliyetangulia, ikashikwa na ndugu yake ambaye ni Uthman ibn Abi Talha. Huyu vile vile fahamala alayhi Hamza ibn Abd al-Muttalib faqatalahu. Huyu wa pili alioshika bendera ambaye ni Uthman ibn Abi Talha, Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu qatalahu, huyu bwana akamuua naye vile vile. Ikaja thumma rafa'a al-liwa, ikanyanyuliwa bendera na Abu Sa'd Ibn Abi Talha vile vile hao wao ina Banu Abd ad-Dar. Faramahu Sa'd ibn Abi Waqqas bisahm faqatalahu. Alipokuwa yeye ndiye ameshika Sa'd ibn Abi Waqqas, ramahu bisahm, kamtupia mshale huyu bwana akauliwa. Watatu alikuwa ameshika bendera. Thumma hamala liwa almushrikin Musafihu ibn Abi Talha faramahu Asim ibn Thabit bisahm faqatalahu. Huyu wanne vile vile Musafihu alipokuwa yeye ameshika bendera, ramahu Asim ibn Thabit, akamtupia mshale naye pia akamuua. Thumma ba'da dhalika tatabaa ala hamli liwai almushrikin asharatu min bani Abd ad-Dar. Auliwa huyu ashikwa mwingine, faubidu an bakrati abihim, wote 10 waliuliwa. Hawa walioshika bendera hawa ukoo wa Bani Abd ad-Dar, faqutilu kulluhum al-ashara, wote wakauliwa kwa sababu waliona kwa bendera haishikwi isipokuwa na wao. Na kanat Hind, na Hind bint Utba kabla hajasilimu kwenye vita vya Uhud, kwa sababu huyo alikuja kusilimu kwenye am al-Fath mwaka wa 8 huko min al-Hijra. Alikuwa Hind pamoja na wanawake wa Quraysh, taquduhunna, akiwaongoza kwenye kupiga dafu, yatajawalna fi sufufi wa yaqra'na ad-dufuf. Hawa walikuwa wakitembea kwenye safu na wakipiga yale madafu yao, madufu yao, na lengo ni kwa kuwa yastanhidhna ar-rijal wa yahrisna ala alqital, kuwahimiza wanaume huku hao wanapiga madufu yao matari. Nani hao? Nani anapiga matari? Wanawake wake za hao waliohudhuria vita makafiri, ili kuwahimiza waume zao wasikimbie kwenye vita na kuwapa ushujaa na kufanyia tahrik zile mashairi zao, na mtu afadhali apigwe sehemu ya mbele kuliko kupigwa sehemu ya nyuma ikiwa yakimbia. Na hii ndio walikuwa wakitoa na kuimba kwao wakisema, waihan bani abdiddari waihan humata aladbari darban bikulli batarin wa taratan yunadina rijalahunna, wakisema in tuqbilu nuaniqu wa nafrishu namariqa au tudbiru nufariqu firaqa ghairi wamiqin. Wakiwaambia haya maneno, waihan bani abdiddar waihan humata aladbari darban bikulli batarin, wakiwaambia haya maneno, waihan, enyi bani abdiddar, waihan humata aladbar, yani hamini migongo yenu, ihamini migongo yenu, musipigwe na huku mwakimbia kwenye sehemu ya migongo yenu. Kwa sababu hili Waarabu walikuwa wakiona naibu mtu kupigwa akiwa yuwakimbia nyuma ya mgongo wake, bali aonekaniwa ni shujaa au liwe, lakini akiwa ampigwa sehemu za wapi? Za mbele. Na mara nyingine walikuwa wakiwaambia in tuqbilu nuaniqu, mutakapokukabiliana na wao bila kukimbia tutawapigeni makamama, wanufrishu namarika, tutawatandikeni na makapeti ya aina hiyo, au tudbiru nufariqu firaqa ghairi wamiqi, na mutakapokimbia nasi pia tutawafariki nyinyi, tutafarikiana na nyinyi. Kwa hiyo haya walikuwa wakiyasema ili kuwatia hamu wale makafiri waume zao kupambana na Waislamu kwenye vita hivi ambao ni vita vya Uhud. Naam. Akhir saa dakika 15. Naam. Thumma ba'da dhalika nukta alkhamisa, arrumat yatrukuna mawaqifahum. Sehemu ya tano ni wale ambao watu 50 walioachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapewa wasia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiliache jabali kwa hali zote mbili mtakazoziona. Hali gani na gani? Tukiwa tumeshinda msije, na mkiona tumelemewa msije kutusaidia, na bakini hapo mpaka niwaletee salamu. Lakin raa arrumat hazimata askari almushrikin fataraku marakazahum au fataraku markazahum, walipoona hawa watu 50 Waislamu wameshinda na makafiri kushindwa, wakaona waache sehemu yao na wao wakimbilie waokote zile ngawira. Lidha fataraku markazahum Ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaamrisha kwa kuwa bakini muhifadhi hii sehemu kwa hali zozote itakavyokuwa, msiache. Lakini wakaghafilika na wakasahau amri ambao waliopewa na Mtume, msiache, wakaivunja amri. Falidhalika fataraku markazahum, baada ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa mwongozo na nasaha wasiache ile sehemu. Wahakadha lam yabqa kwenye hao ambao ni arrumat ghairu amir arrumat bin Abdullah ibn Jubair wa tisa min ashabi. Kwa hiyo katika watu 50 waliobakia watu 10, 40 wakafanyaje? Wakashuka. Akabakia kiongozi wao ambaye ni Abdullah ibn Jubair, na huku akiwakumbusha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume alituambia tusiache hii sehemu, lakini hawakusikia. Wa tisa min ashabihi, na watu tisa ambao alikuwa na wao, hawa ndio waliojilazimu ile sehemu, hawakuiacha hata yursila lahum ar-rasul sallam au yubadiru, au mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam awaletee salamu hawa makafiri Waislamu kwenye ile sehemu, lakini wao hawakusikia. 40 wakashuka wakakeuka amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio yale ambayo yaliwafikia akawafikia kama tutakayoyataja. Wadhalika an-nukta sadisa, an-nusr au an-nasr yanqalib ila hazima. Kwenye dauri ya kwanza ya vita walioshinda nani? Waislamu. Walidhalika hawa walipoona kwa kuwa hazima imewafikia makafiri, wakaacha ile jabali wakaenda kushirikiana na wale waliokuwa wakiokota zile ghanima. Lakini kwa kukhalifu hii amri, yanqalib an-nasru ila hazima, ikaanza ushindi ambao waliokuwa nayo sasa wageuka, inakuwa sasa ni nini? Kushindwa. Walidhalika Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, ambaye kana mushrikan anadhak, alipolitizama jabali lile Rumat, khaliyan min ar-Rumat, alipoangalia watu wanshuka isipokuwa ni kidogo tu, watu 40 washaondoka, akaona hapa ni kutumia mbinu sasa. Wao walikuwa tayari washakimbia, waona wameshindwa, lakini walipotizama kwa jabali bado limekuwa sasa watu wampungua, fastadara bisur'atin khatifa hatta wasala ila muakhirati aljaysh alislami. Khalid bin Walid radiyallahu anhu fastadara bisur'a, kazungusha jeshi lake la makafiri kwa haraka, kawapa jamaa fikra haraka, geukeni. Khalid akageuka yeye na jeshi alokuwa nalo la makafiri, hatta wasalu ila muakhirati aljaysh alislami, mpaka wakawafikia mwisho wa jeshi la Uislamu kwa nyuma. Faahatu bilmuslimin wanaqadha au wanqadha alayhim min khalfihim, Waislamu wakawa sasa wanazungukwa, mbele kuna makafiri, nyuma kuna makafiri, wamwekwa wapi? Katikati. Ikawa hapa sasa hakuna budi, hawa waliowekwa waliobakia kina Abdullah ibn Jubair wa ikhwanuhu wasah fursanuhu sayhatan arafa almushrikun almunhazimun bitatawuri almufajii fanqalabu ala almuslimina yadribunahum min khalfihim, waliposikia sauti za farasi wao na kuwageukia Waislamu, wakaanza sasa Waislamu wanapiga kwa nyuma yao, na hii ndilo jambo ambalo lililowatia Waislamu babaiko mpaka ikatokea babake Hudhaifa ambaye ni Al-Husal au Husal au yuqalu Hisl, na maarufu anaitwa Al-Yaman, Hudhaifa ibn Al-Yaman, babake ambaye ni Al-Yaman, lakini Al-Yamani sio jina lake, hii ni laqab kwa sababu anatoka sehemu ya Yaman, lakini jina lake anaitwa Husail. Huyu bwana aliuliwa kwenye vita vya Uhud, wa qatalahu man almuslimun, aliuliwa na Waislamu. Huyu babake Hudhaifa ibn al-Yaman aliuliwa kwenye vita vya Uhud, walladhina qataluhum almuslimun, walomua ni masahaba. Na walimua kwa njia gani? Khataa, kwa sababu mbele makafiri, nyuma makafiri, hawaonani tena. Ikawa ikampelekea mmoja katika wale kumuua mwenzake sahabi huyo babake Hudhaifa radhiyallahu anhuma, faqatalahu khata.
Hawakumjua maskini, wakamua kimakosa, kwa sababu babaiko ishawaingia, wamvamia kwa pande zote mbili, washambuliwa kwa nyuma, washambuliwa kwa mbele, hakuna budi. Ndio mpaka ikawafanya sasa Waislamu wakakimbia. Na maarufu kwa kukimbia kwenye vita ni moja katika madhambi yaliyokuwa makubwa, kabira min kabairi dhunub. Lakini waliona hakuna budi hapa, sisi twafa hapa, wakakimbia kukimbilia juu ya jabal. Walidhalika kama qala Allahu azza wa jal, walaqad sadaqakum Allahu wa'da idh tahussunahum biidhni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha haya maneno haya Qur'an, walaqad sadaqakum Allahu wa'da, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kasadikisha waadi wake, ahadi yake. Idh tahussunahum biidhnihi, pindi munapopigana kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakusudiwa yani vita vikali baina muslimin na makafiri, lakini nawaambia hata idha fashiltum, mpaka pale mulipofeli nyinyi, watanazatum fil amri, na mukazozana kwenye jambo, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na kuasi baina ya nyinyi, kuasi amri ya nani? Amri ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya, kati yenu nyinyi kuna wale ambao walikuwa hamu yao ni nini? Dunia, kwa sababu walipoona wanshinda na wameambia wasiondoke, wakakimbilia kuokota nini? Ghanima. Ndio akamwambia minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, na kuna wale ambao hamu yao na hirsi yao ni akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah akawatoeni nyinyi kwenye ushindi muliokuwa nayo, akawaondeni kwa kupata hazima ambao kushindwa. Nyinyi mlikuwa mshinda, lakini baada ya kuona mumeasi na kwa wengine hamu yenu ni dunia, Allah sarafa an-nusra ila hazima, akaugeuza ushindi kuupeleka kwenye nini? Kushindwa. Akawaonja na mtihani huu, lakini Allah kisha mwisho akawaambia walaqad afa ankum. Lakini pamoja na hayo Allah amewafanyaje? Amewasamehe. Pamoja kwa kukimbia kwenye vita ni moja katika madhambi makubwa, kama kwenye hadithi mashhur, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba ambayo yenye kumtia mwanadamu hasara, yenye kumwangamiza. Mmoja katika hayo Mtume akasema atawalli yawm az-zahf, kumpa mgongo na kukimbia kwenye vita, kwenye sehemu ya vita. Muislamu hafai kukimbia, mawili, uliwe au nusurike. Lakini hawa walipoona kukuwamvamia hawana tena budi, wakakimbia. Lakini Allah kama alivyotaja, walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin, lakini Allah amewasamehea juu ya mlioyafanya, na Allah ni mwenye nyongeza na fadla kwa waumini. Walidhalika, moja katika sababu iliyowafanya Waislamu washindwe na kufeli baada ya kwa wao wameshinda kwenye vita vya Uhud ni kukhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuacha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akawapa mtihani huu na kuwaonja kwa kipigo ambacho walitokipigwa na yale ambayo yaliyomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-nukta sabia, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tukassaru rubaiyatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita hivi alivunjwa rubaia zake, meno ambayo julikana kwa rubaiya. Kuna thanaya na rubaiya. Rubaiya ni haya meno moja huku na moja huku na chini hivyo hivyo, meno manne haya. Waliita jino la mbwa, si ndio? Wengine waliita jino la mbwa, lakini rubaiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusr, na vile vile uso wake alayhi salatu wassalam ukapasuliwa. Kadhalika hashamu albaydha, na albaydha ni ile Kofia alikuwa Mtume kavaa ya vita, kapigwa kwenye sehemu moja katika chuma ile kitu ikapasua ikaingia kwenye sehemu ya kichwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lidha, ilipoanza hizi vita na kufikia kwenye hali hii, ikafika sasa Makoreshi kutaka kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wammalize Mtume alayhi salatu wassalam. Fajarahu wajha asharif, katika yale waliyofanya walimjeruhi uso wake. Vile vile kasaru rubaiyatahu, wakamvunja rubaiya, meno haya nab, meno haya huku moja na hii sehemu moja na huku chini kwa mawili. Vile vile hashamu albaydha, baydha wakampiga kwenye sehemu ya kofia, chuma ikaingia kwenye sehemu ya kichwa, yani kwenye juu ya kichwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimtupia mawe. Ikatokea Mtume sakata fi hufra, ikabidi sasa anguke aingie kwenye shimo. Alayhi salatu wassalam, akaanguka akaingia kwenye shimo, na Mtume kahamiwa na kina Talha ibn Ubaidillah na kina Mus'ab ibn Umair, ambaye Mus'ab huyu alisimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila mshale ambao unaotupwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amalizwe, Mus'ab anafanyaje? Anaukinga yeye uingie kwake. Farumia bisiham Mtume sallam hatta kharra Mus'ab baina yaday ar-rasul mayita. Huyu bwana alisimama mbele ya Mtume, yeye ajitolea yeye, mishale inayotupwa imwingie yeye, kaziwia kaziwia mpaka akaanguka mbele ya Mtume, akianguka ngufa kabisa. Lidha amekufa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuhami Mtume au liwe yeye, lakini Mtume abaki salama. Fasaqata au fakharra mayitan baina yadayhi. Na ndio Makureishi wakatoa habari sasa, mata nabii, mata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kutangaza Muhammad ashakufa, Muhammad ashakufa. Ilipoenea hii habari kwa Waislamu ambao walikuwa bado wengine wapigana, wakavunjika nini moyo, wakiona ikiwa Mtume kafa, sitapigania nini tena? Lakini ikawa ni habari ya urongo ambayo iliyoenea, na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai. Lidha kana alayhi salatu wassalam yamsahu dama an wajhihi, akawa anafuta damu kwenye uso wake, damu ya mwagika, na huku akifuta damu kwenye uso yake alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Kadhalika thabatu hatta almamat, baadhi ya Waislamu ambao waliokaa imara na kusimama kwenye vita mpaka kufa kwao, hawakujali maisha yao, kwa sababu si kila mmoja katika wale waliokimbia ili kujiokoa na kifo. Kuna wale ambao waliosimama na hawakukimbia kwenye vile vita, bal ahatu wengine birrasuli sallallahu alaihi wasallam, wakamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yakapitika yale ambayo yamepitika kama tumetaja, ikawa ni moja katika hayo kufa Mus'ab ibn Umair na kisa yake maarufa. Kama itakuja kwenye wale ambao waliuliwa katika vita vya Uhud, mmoja ni Mus'ab, na mpaka alipokufa alikosekaniwa hata nguo yenye kufanyaje ya kumtosheleza kwenye kufunikwa kama sanda, kwa sababu shahidi anapokufa kwenye vita haoshwi wala hatolewi nguo zake zile za vita, na ziko hivyo hivyo, inafungwa tena nguo moja, anastiriwa mwili mzima. Lakini alipokufa hakuwa na nguo isipokuwa ni nguo moja tu. Ikifungwa kwenye sehemu ya kichwa, miguu inakuwa wazi, ikiletwa kwenye miguu, kichwa inakuwa wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mfungeni kwenye sehemu ya kichwa, sehemu ya miguu zibeni na nini na nyasi. Ambaye huyu Mus'ab bin Umair kana min usrati tajira, familia ya kitajiri yalikuwa sehemu ya Makka, lakini maa dhalika hakuangalia dunia, aliangalia haki kwa wapi na dini ya sawa ni ipi. Fataraka kulla ma indahum min almal wa zaharat alhayati dunya, waliacha yote, hakuangalia mali, hakuangalia maua ya dunia haya mapambo, bal aqbala ila rasul wa amana bihi, na akawa ndiye awwalu safirin, ndiye balozi wa kwanza aliyopelekwa wapi? Madina, kwenda kuwafundisha watu wa Madina dini. Hadha Mus'ab ibn Umair ambaye aliuliwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bal qutila as-sab'a mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakauliwa watu saba.
Kwa ajili ya kumhami na kumdifendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu saba wakauliwa mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumhami Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hakadha, walaalla naqif inda hadhihi an-nukta, takomea kwenye nukta hii na takuja kukamilisha biidhnillah yaliyobakia vinavyohusiana na ghazwatu Uhud, alafu tutaangalia vita vingine katika zile maghazi al-kubra kama tumetaja katika vita vikubwa alizopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inshallah naktafi bihadha alqadri wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.